Bwana Yesu, tunamshukuru kwa upendo wake. Unaweza kuketi. Leo kwa wale wanaojua kusoma, tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza kadri Mungu atakapotujalia, alafu tutaenda kwenye mengineyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza naanza nayo. Kwa wale wanaweza kusoma, kabla mjapata usingizi tutasoma sura moja moja. Kwa nini nasema kusoma neno? Kuna nguvu kubwa kuliko kuombewa au kupakwa mafuta. Unapolisoma neno lenyewe kama lilivyo, kuna jambo linafanyika ndani yako binafsi kwa mwingine. Kwa hiyo tuliagiza tusome kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka kiishe. Sasa kwa kila ambaye anaweza kusoma atasoma sura moja moja, labda kama hujui kusoma, lakini kama unajua kusoma utaomba usome. Mimi naanza na kitabu hiki Matendo ya Mitume sura ya kwanza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha kwanza alikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliwadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa akikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mzeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simeoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu katika moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Siku zile akasema Petro kati ya hao ndugu, jumla majina ilipata 120, akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha ya Akeldama, maana yake konde la damu.
Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo. Tena, msimamizi wake autwaye mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, Wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hao wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu alioukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapigia kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Amen.
Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu nikinyunyuza damu ya Yesu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sikusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wapasi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki, wengine wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, msikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana, ina maana saa 9. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Enyi waume na wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Maana Daudi ataja habari zake, na alimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana utaiacha roho yangu katika kuzimu, wala utamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia ya uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Bwana ni mshindi, hakuna oh, watawala, Yesu watawala, tawala Bwana watawala, hakuna ewewe watawala, Yesu watawala, tawala Bwana watawala, hakuna kama wewe, unaponya Yesu unaponya, ponya Bwana unaponya, hakuna kama wewe. Haleluya Yesu, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, hakuna Yesu, haleluya Baba, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, oh haleluya Yesu, haleluya, haleluya Bwana, oh hakuna, yeah, haleluya, nasema haleluya, haleluya Bwana, haleluya, hakuna.
Hakuna kama
Tunaimba haleluya, tunasifu haleluya, haleluya Bwana, oh haleluya, haleluya, mbinguni haleluya, haleluya Bwana, haleluya, oh duniani haleluya, tunaimba haleluya, oh Bwana haleluya, hakuna kama wewe Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Bwana wa miungu,
Pokea sifa Bwana, wewe unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana, wewe unaweza. Bwana wa miungu, sifa Bwana. Oh, mwamba wa miamba, Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana, kweli unaweza. Oh Bwana, pokea sifa Bwana. Yesu unaweza, Baba unaweza, weza Bwana unaweza. Kwenye mkesha unaweza, kwa wagonjwa unaweza, unaweza Bwana unaweza. Oh, kwa watoto unaweza, shuleni unaweza, weza Bwana unaweza. Oh, haleluya, sema haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Tunasifu haleluya, tunaimba haleluya, Jioni haleluya, haleluya Bwana. Oh, hakuna haleluya, tunaruka haleluya. Hey, Bwana. Oh, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa wote. Unaweza ukaona kama ulikuwa unakosea kosea alafu hujafanya chochote, lakini naweza kuambia kuna kitu kikubwa sana kimeingia kwako kwa kiroho.
Amina.
Kuna watu walikuwa wanasoma herufi moja moja, lakini leo wanasoma kwa wingi vizuri tu, na maanake neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Ndio maana leo amesema. Amen.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana unaposoma neno kama kwa sauti. Hata ukiwa nyumbani fanya mazoezi ya kusoma mwenyewe kwa sauti kwa nyumbani. Kuna kitu kinafanyika kikubwa sana, nguvu kubwa sana iko ndani. Ni zaidi ya kuombewa, nimesema kwa namna yoyote, zaidi ya kuwekewa mikono. Yaani unapolisoma neno la Mungu kwa uaminifu, jambo linafanyika kwa kiroho. Lakini pia ni akiba. Kuna watu wanaendaga hospitali, wanamwambia daktari, nimeenda kwa daktari pale, baada ya kunipiga sindano akanipa vidonge. Ndio hiyo, una shida hiyo. Watu wanashindwa kuelewa tofauti. Wataalamu wa kiafya wanasema vidonge vinafanya kazi vizuri zaidi kuliko sindano. Sindano inafanya mara moja tu afu inakuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaorodhesha hapa maombi maalum kwa ajili ya watu kadhaa ambao tunahitaji kuwaombea. Yaani hiki kipindi ambacho mlikuwa mnasoma neno hapa, tulikuwa tunajaza mafuta ya kiroho ndani yetu. Tutaanza na Saif ama Yusuf. Najua mke wake yuko na mtoto wake yuko, binti yake. Naomba niandikie majina yake matatu tuletee hapa mbele. Mpe hapo Dani, andika hayo majina yake matatu, majina ya baba. Hilo la kwanza najua ni Yusuf, kuna la katikati hapo na nini. Tutamwombea yeye hata kama hayupo hapa. Na mwingine ni yule anaitwa Pray God ama Emmanuel Uliki, ambaye hivi karibuni nilipigiwa tena simu akanambia ilikuwa waje leo, lakini jana figo zikaonekana zina sumu. Vitu vya ajabu, anapona mapafu inakuja figo. Kwa hiyo ikabidi tuingie kwenye, nilimwambia tu kwa njia ya simu, anaendelea vizuri. Ilikuwa wampeleka kufanya tena kutoa hiyo sumu, lakini kupitia maombi ambayo yalifanyika jana juzi yuko vizuri. Nafikiri Jumapili anatarajia tukawa naye huko. Kwa hiyo labda Jumapili anaweza akaja tena akaendelea kushuhudia hilo. Tunamwomba Mungu amfungue tu. Kwa hiyo kuna hao wawili. Kuna huyo Pray God Oliki, ana shida inabadilika badilika, mara mapafu, mara figo, mara ini, ni mashambulizi ya kipepo hayo. Na huyo Yusuf ambaye ni Saif. Tumeona hapa msomaji wa mwishoni amezungumzia kuhusu magereza ile vifungo vikafunguka. Kwa hiyo tunataka tuombe ili Bwana afanye, na kiwango cha chini cha kuomba ni saa moja. Saa moja. Sasa hivi ni saa 7. Kwa hiyo tutaomba sasa ni saa 7. Kwa hiyo tutakuwa tuombe mpaka saa ngapi? Saa 8. Alafu saa 9, saa 9 sawa, saa nzima ili tumalize kuomba jambo moja, yani mpaka Mungu afanye. Wachawi na waabudu shetani wanafanya muda mrefu kuliko sisi. Sisi tunacheza, tunagusagusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Usiseme bwana mimi hajaniombea, au tunataka tuende nao. Tumesema ili somo mpaka lieleweke. Amina.
Amina.
Yeye anasema anaombea mume wake, bwana amuombee. Unapomwombea mwenzako ndio unafunguliwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hao? Watoto wawili.
Sefu Marama.
Njoo huko mbele Kama ukikosea, sio ukikosea jina la mtu herufi yake moja tu ni kosa kisheria.
Kiyoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kubomoa hizo madhabahu ambazo zimewashikilia ili kuweza kuwatoa, kuongeza na huyu Dorin kwa ajili ya nafasi anaomba ajira. Tumuongezee na huyu mmoja anaomba ajira, anataka kazi. Tukimwambia huyu ina maana yake na wengine ambao hujasema shida yako tutakumbuka, lakini tumuongeze na huyu watatu Dorin anaomba ajira. Simama kwa miguu yako unapoweza kusimama. Neno ambalo tutachukua hapa sehemu kubwa ni Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 hadi 20. Imeandikwa hivi. Ataenda sana mtumishi Daniel, akimaliza ataingia mwingine hapo, ingia mwingine hapo mpaka tupate majibu.
Mathayo
Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 na 20. Maneno ya Mungu yanaeleza wazi kabisa.
sura ya 8 mstari wa 9 na 20. Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 na 20. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa Baba yangu aliye mbinguni, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo kati yao. Yaani Mungu yuko katikati yetu. Kwa hiyo tunaenda kumwombea kwanza Saif Mohamed Kinani Kioka.
Kioka. Sefu Muhammad Kioka. Kioka.
Tutasimama.
Sio Kioka, Kioka.
Yesu.
Bwana Yesu, tusimame, tuinue mikono juu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, afu tuingie kwenye maombi. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa wakati huu na kwa saa hii, na kushukuru kwa neema na kibali ambacho umenipa kufika kwenye ibada hii ya kukutukuza wewe, ya kukuinua wewe, na kushukuru Mungu uliye juu, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, mtakatifu wa watakatifu. Nasema asante Bwana Yesu Kristo kwa kibali hiki ulichonipa siku ya leo. Asante Bwana kwa upendo huu ulionipa siku ya leo. Bwana Yesu Kristo, kuna wengine Bwana walitamani wafike katika ibada hii, lakini Bwana adui akawashinda, lakini mimi ukanipa uhodari na moyo wa ushujaa na furaha na amani na shauku ndani yangu ya kuja katika ibada yako. Bwana Yesu, asante na kushukuru. Lakini Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa ajili ya ndugu yetu Sefu, namleta mikononi mwako kwa wakati huu na kwa saa hii. E Bwana, e Bwana, tunakuomba kwa ukuu wako, uweza wako, mamlaka yako, Bwana Yesu Kristo, unayefungua ni wewe, unayetenda ni wewe. Bwana Yesu Kristo, tunamleta mikononi mwako nafsi yake, roho yake, mwili wake, hata mahali anapoishi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za giza ambazo zinazuia, e Bwana, nguvu zako zisipite kwa saa hii, kwa muda huu, tunatangaza, akafunguliwe, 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 akafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamfuata Sefu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote kule walikomfunga, kila agano waliloingia na mashetani na mapepo, leo hii linasambaratika, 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 linasambaratika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anaachiliwa, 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 anaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anaachiliwa, anaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Luka 19, tunamfuata kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Akaachiliwe sasa, akaachiliwe sasa, akaachiliwe sasa, popote pale walipomfunga, fahamu zake, fahamu zake kwa jina la Yesu, utayari wake kwa jina la Yesu, ufahamu wake anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Tunatuma neno la Bwana kwa waovu kwa jina la Yesu, waliomshikilia viti vya enzi vya ukoo katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 9:1-3, tunavunja na kubomoa na kusambaratisha. Yeremia 51 aya 20 hadi 26, tunatuma mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kwenye anga, kwenye ardhi, kwa jina la Yesu, kwenye viti vya enzi vya ukoo anaachiliwa, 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 anaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufunuo 18 aya 6 hadi ya 8, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu. Mashariki achia, magharibi achia, kaskazini achia, kwa jina la Yesu, au kwenye mtaa aliyofungwa, kwenye mtaa wake, katika jina la Yesu. Msangani yote, msangani yote, hata majirani zake, katika jina la Yesu tunatuma moto. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anaachiliwa Sefu, anaachiliwa sasa, anaachiliwa sasa, nafsi yake, roho yake, mwili wake, kwa jina la Yesu. Macho yake anaachiliwa, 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 anaachiliwa kwa jina la Yesu. Tunatangaza kuona, tunafungua macho yake, tunafungua macho yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikaondoe kila uweza, kila nguvu za kipepo zikaondoke, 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 zikaondoke. Tunatuma agano la Bwana Yesu Kristo, agano la Bwana Yesu Kristo akaachiliwe, akaachiliwe. Waebrania 12:24, damu ya Yesu Kristo ikapita sasa, ikapita sasa kwenye fahamu zake, kwenye mwili wake, kwenye familia yake, kwa jina la Yesu Kristo tunamtenga na kila aina uovu, na kila aina ya laana, na kila aina mikosi. Roho ya kata tamaa kwa jina la Yesu ikaondoke ndani yake, ikaondoke ndani yake, ikaondoke ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo akaachiliwe, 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 akaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia kikapasuke, kikapasuke, kikapasuke. Kumbukumbu la Torati 18 aya ya 9 hadi ya 14, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mawakala wa kipepo ambao wanamfuatilia kwenye nyumba yake, tunaporomosha kwa mama yake, kwa baba yake, kwa jina la Yesu. Tunamtenga na kila aina ubaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Akaachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kokote kule walikompeleka, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, akaachiliwe, akaachiliwe nafsi yake, roho yake, mwili wake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu, Waebrania 9:14, tukimtakasa na kila aina uovu, na kila aina laana, na kila aina mikosi, kwa jina la Yesu Kristo, tukiondoa roho ya kataliwa, roho ya zama poza, kwa jina la Yesu Kristo, juu ya nafsi yake, juu ya mwili wake, kwa jina la Yesu akaachiliwe na uchumi wake, na kazi zake, na afya yake, na amani yake, na furaha yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo akaachiliwe, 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 akaachiliwe. Moto wa Roho Mtakatifu ukapite, ukapite na kufungua kila vifungo vya uovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na familia yake ikaachiliwe. Roho ya mateso, roho ya dhuluma, roho yote ile ambayo inafuatilia hati za mashtaka, tunatuma damu ya Yesu. Ufunuo 12 aya 7 hadi 11, tunatuma damu ya Yesu Kristo ikaondoe kila uovu, ikaondoe kila laana, ikaondoe kila mikosi, kila hatia zikafutwe. Tunatengua kila maneno waliomnenea juu ya maisha yake, akaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Zaburi ya 33 aya 8 hadi ya 12, kwa jina la Yesu Kristo akaachiliwe, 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 akaachiliwe. Sefu nafsi yake, roho yake, mwili wake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunatuma moto. Yoshua 11 aya 6 hadi ya 9, tunatuma moto, tunatuma moto kwenye viti vya enzi vya ukoo, akaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila unganiko, kila agano la kuzimu, kwa jina la Yesu akaachiliwe, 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 akaachiliwe. Nafsi yake, roho yake, mwili wake, amani yake, furaha yake, uchumi wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufahamu wake ukafunguke. Natuma damu ya Yesu, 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 akaachiliwe, akaachiliwe nafsi yake, roho yake, mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Damu ikanene mema.
kwa jina la Yesu, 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 akaachiliwe kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu, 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 akaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kila aina ya uharibifu.
Nafsi yake, roho yake, mwili wake, popote pale alipokuwa amefungwa kwenye mizimu, kwenye uchawi, kwa waganga na warozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akaachiliwe kwa damu ya mwanakondoo, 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 akaachiliwe, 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 akaachiliwe kwa jina la Yesu, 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 akaachiliwe kwa damu ya mwanakondoo.
Roho za mateso kwenye mwili wake, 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 roho za mateso, roho za mateso kwenye mwili wake, kwenye mwili wake, roho za mateso kwenye mwili wake, kwenye mwili Wake, roho za mateso, roho za mateso, roho za mashambulizi, roho za mashambulizi, roho za magonjwa, ninazivuta, ninazifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Macho yake yafunguliwe, macho yake yafunguliwe, nafsi yake ikafunguliwe, roho yake ikafunguliwe, kila kifungo cha kwenye
Magonjwa kutoka kuzimu, magonjwa kutoka kuzimu yanayomshambulia, yanayomshambulia huyu ndugu yetu, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mapando yaliyopandwa kwenye mwili wake na ibilisi, ninafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nguo zake zilizochukuliwa, hizo nguo zake zilizochukuliwa, hizo nguo zake zilizochukuliwa, hizo nguo zake zilizochukuliwa, hizo nguo zake zilizochukuliwa. O ribora sina rabo, o rababarabo sina rabo. Ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto wa Yesu, ninautuma moto wa Yesu, ninautuma moto wa Yesu huko mahali, huko mahali walikomnenea mabaya, walikomnenea mabaya, walikomtakia mabaya, walikomtakia. Naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu usiku wa leo, usiku wa leo ninamkomboa huyo ndugu, tunamkomboa huyo ndugu kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu inenayo mema. Tunafuta magonjwa, tunaondoa mateso ya aina mbalimbali kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye nguvu. Natuma damu ya Yesu mahali alipo mke wake, natuma damu ya Yesu mahali walipo watoto wake, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu huko kwenye viti vya enzi yalipo mashambulizi, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu. Leo tunamrudisha, leo tunamrudisha, tunarudisha afya yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye uwezo. Tunarudisha, tunarudisha fahamu zake, tunarudisha nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, damu ya Yesu yenye kunena mema, ikanene mema kwenye ile nyumba yake, damu ikanene mema kwenye vile vitanda vyake.
9 aya
Na ukashuhudia kwamba Yesu amekuponya. Yesu Kristo ni yule jana na hata milele katika ulimwengu wa roho, nafsi, kwa jina la Kristo, kaskazini, kusini, mashariki, kwa jina la Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo unafunguliwa, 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 unapokea uponyaji.
Shika kwa ukapite juu ya nafsi yake, roho yake yote, na kuondoa kila sumu na kuondoa kila laana ya virusi, akafunguke na katika jina la Yesu Kristo. Nafsi yake, roho yake, mwili wake na uchumi wake na afya yake na mali yake, kwa mamlaka na Biblia yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hivyo viti vya enzi vikapasuke, vikafungwe, nafsi yake, roho yake, mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Unatamka leo Emmanuel, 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 pray God, uwe mzima kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Tunauzika utu wa kale, unafufuka ukiwa mtu mpya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya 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 kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakemea kikapasuke kwa damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo na kuiyeyusha kwa jina la Yesu Kristo, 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 pande zote kwa jina la Yesu Kristo.
Kutoka mateka tunakufuata hivyo uliokushuhudia kwa Yeremia 51 mstari wa 26, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, pande zote kunde za dunia tunatuma neno la Kristo. Isaya 54 mstari wa 14 hadi 17. Natuma maandiko ya Bwana, natuma maandiko ya Bwana, Efeso 20, natembea kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, waachie pray God Emmanuel katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana tunafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo,
Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia hatima yake, achia maisha yake kwa moto na kwa nguvu ya damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la tunakemea ufalme wa gereza
Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, tunadai nafsi yake, tunadai roho yake kokote ulikomfunga, ulikomfungia.
lipasafishe na kuondoa kila uchafu, kila laana ya kiroho, popote Isaya 58 rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo ardhi inatapika meza kwa jina la Yesu Kristo, kila laana kwa jina la Yesu Kristo
Isaya 58 mstari wa 6, leo hii wala sio baadaye, katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kila kifungo na kila nia. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 30, mizigo yake na masumbuko yake tunaleta kwako Bwana Yesu Kristo. Yohana 14:1 inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu Baba na kuamini Bwana Yesu Kristo, unamfungua Emmanuel ulisi katika jina la Yesu, pray God, katika jina la Yesu Kristo, nafsi yake iwe hai, nafsi yake iwe hai, roho yake iwe hai, kila kinachoonekana kimekufa kiwe hai kwa ufufuo.
mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Emmanuel, kwa jina la Yesu Kristo, nafsi yake iwe hai, roho yake hai na mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo iwe hai, kwa jina la Yesu Kristo kwa damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akaachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, popote pale alipo, kwa mamlaka na damu ya
Yohana sura ya 11 mstari wa 25 26. Leo hii saa hii kivyote, kwa jina la Yesu, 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 kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, nguvu ya damu mwana kondoo, nguvu ya damu mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo.
kwa jina la Yesu Kristo, akaachiliwe nafsi yake, roho yake, mwili wake, kwa mamlaka
Yohana 3:16 kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio wakujua Mungu wa kweli pekee.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wakujue Mungu wa kweli pekee uliyemfungua na kumponya.
Yohana 17 ule mstari wa 3. Bwana wakujue Mungu wa kweli pekee, ukimfungua na kumponya. Emmanuel, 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 Emmanuel Praygod Liki, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji pale ulipo, pokea kufunguliwa pale, pafu zako ziwe hayo, maji yaondolewe yakauke kabisa ya kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Hizo figo ziwe hai, hakuna sumu kwenye hizo figo.
Hakuna sumu, mafuta mabichi yakamiminika ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, akapokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila sumu zikaondoke, laana zikaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, zikaondoke kwa damu ya kondoo, damu ya kondoo, damu ya kondoo.
Mathayo 15:13, kwa jina la Yesu Kristo nasema hakuna kuharibika kwa figo wala hakuna kuharibika kwa ini, kwa jina la Yesu Kristo. Kila sumu za mapepo zikaondolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo na anakuponya pale ulipo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaondoa kila udhaifu, kila laana, kila mikosi akatakasike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila uwezo wote, nguvu za kipepo, laana, mikosi, majini yaliyo kwa jina la Yesu Kristo akapokea uponyaji, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji.
Pale ulipo Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana aondoe sumu kwenye hizo figo, Bwana aondoe hizo sumu iliyosambaa kwenye figo kwa jina la Yesu Kristo. Usiku huu ukiwa umelala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo, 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 kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo.
Agano la Bwana Yesu Kristo likaingie. Waebrania 12:24, agano lako likaingie ndani yake na kuondoa kila aina uovu, kila aina uchafu kwa Praygod, kwa jina la Yesu Kristo, nafsi yake, roho yake ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Naamini katika Roho, katika jina la Yesu, tukiungana tukiwa duniani tukiomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba Praygod Emmanuel Liki, hauna matatizo kwenye figo, hauna matatizo kwenye ini, hauna matatizo kwenye mapafu, hauna kiungo chako kilichoharibiwa. Yesu anaponya na kufufua kwa Yohana 11 mstari 25 26, Mathayo 20. Leo hii sio baadaye, katika roho, katika nafsi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo uwe hai. Yohana 11 mstari wa 25 26. Bwana amesema ndio ufufuo, kweli, uzima.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fufuka uwe hai, fufuka uwe hai, fufuka uwe hai, fufuka uwe hai.
Yeye anamwamini ajapokufa atakuwa anaishi, anaishi, anamwamini hatakufa bali ataishi. Kwa jina la Yesu Kristo, fufuka uwe hai, fufuka uwe hai, fufuka uwe hai, fufuka uwe hai. Usiku haijalishi umelala ama uko macho, natangaza katika jina la Yesu Kristo kwenye kile chumba ulichoko, malaika wa Bwana Rafael anakufanyia uponyaji.
Haijalishi tangaza kwa jina la Yesu
Bwana Yesu Kristo anatoa kile kilichoharibika na kuweka kizima. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, na uelekea ulinzi kwa malaika wa Bwana, Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana afanye kituo kikuzunguka na kukuokoa na kuondoa kila roho ya matapizi na kulipiza kisasi kwa jina la Yesu Kristo dhidi yangu na kwa familia yangu na kwa Yohana Salvation na kwa GOMBO MARANATHA, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina
Hautakufa bali utaishi na kushuhudia matendo makuu ya Bwana, kwa Zaburi 118 mstari wa 17 na Zaburi 107 mstari wa 20 na Zaburi 102 mstari wa 20. Haya maandiko tunayatuma yatarudi bure. Zaburi 103 yote natuma kwako uliko, natamka kwako Praygod Emmanuel Liki, pokea kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na akuponye usiku huu na akuinue katika alfajiri hii ukiwa mzima, mwenye afya na uzima, ukishuhudia ya kwamba Bwana amekuponya. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo hajawahi kushindwa katika roho, katika nafsi na mwili. Nikiomba rehema ulipokosea katika kuanza, katika kunena, katika kutenda, Bwana akufungue na kuweka huru, na Kristo akikuweka huru na kuwa huru kweli kweli.
Bwana akufungue na kuweka huru katika jina la Yesu.
Kila kifungo na kila nira inaondoka, kila kamba iliyofunga katika maisha yako, kila pingu iliyofunga katika maisha yako inaondoka, na katika jina la Yesu Kristo Bwana akuweke huru kabisa.
Kamba kila vifungo kwa jina
Bwana akufungue na akuponye kila kiungo chako, kila eneo la uchumi wako, kila hatima maisha yako, na katika Bwana akupe kiwanja na nyumba nzuri, maisha salama ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
kila hata maisha na katika akupe kiwanja nzuri, maisha salama ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna tena kuzaa mapooza na kufa kufa.
Hakuna tena kuzaa Wafalme wa Kwanza sura
Kwa Wafalme wa Kwanza sura ya 13, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22 kwa jina la Yesu Kristo.
9
Na Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 3 na 5, ile madhabahu ya uovu ikapasuke ikateketee na majivu yake yakamwagike kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Moshi Machame ikateketee wala haina kibali tena kwa jina la Yesu.
Kule Moshi Machame ikateketee wala haina kibali tena kwa jina la Yesu. Kule Kivule ikapasuke, kule Mnazi Mmoja ikapasuke, mahali popote walipokuwekea madhabahu zao zikapasuke kwa jina la Yesu, zikateketee palale hewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto na kwa damu na kondoo kule Ukonga katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kushinda kila nguvu za adui.
Kule Kivule Mnazi Mmoja ikapasuke, mahali ikapasuke kwa jina la Yesu, zikateketee moto na kwa damu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya kondoo
Tumepewa uwezo wa kifalme mabegani mwetu kama alivyopewa Kristo, nasi tumepewa hivyo.
uwezo
Tuna mamlaka ya kuumba na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa sisi pia ni miungu wadogo kwa jina la Yesu Kristo na kwa neno la Kristo.
kwa jina la Yesu
Katika utumishi ulioweka wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, tunatangaza ya kwamba Praygod Leo ni mwisho wa mateso na huzuni na maombolezo na madhaifu na magonjwa katika tarehe 25 26 Julai 2025.
Leo ni mwisho wa mateso na huzuni na maombolezo na madhaifu na magonjwa. Julai 2025.
Bwana akuponya, Yesu Kristo akuweka huru, Yesu Kristo akutangazia uchumi wako kuwa mzuri katika jina la Yesu Kristo, kumiliki na kutawala.
Bwana akuponya, Yesu wako katika jina la Yesu Kristo na kutawala.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10, na tamka katika ukuu na uweza wa jina la Bwana wangu Yesu Kristo.
Ufunuo sura ya mstari wa 9 na natamka katika ukuu na uweza wa jina la Bwana wangu Yesu Kristo.
Haijawahi kushindikana.
Haijawahi kushindikana.
Mungu wetu anatenda, Bwana wetu anatenda viwango vikubwa vya kushangaza leo hii katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu Bwana wetu kushangaza leo hii katika jina la Yesu Kristo.
Na yeyote anayepitia mateso yanayofanana na wewe, Bwana amponye katika taifa lolote duniani. Natamka katika ukuu na uwezo wa jina la Yesu Kristo, Amerika ya Kati, Latin America, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, katika mabara yote saba katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, katika bahari ya Hindi, bahari ya Pacific, bahari ya Mediterranean, bahari ya Sham, kwenye mito na maziwa yote, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa na kuwekwa huru kwa yeyote anayepitia maradhi ya aina yote, magonjwa ya aina yote.
Bahari ya maziwa yote, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa na kuwekwa yote maradhi ya aina yote, magonjwa ya aina yote, hata kama jina
Hata kama jina lako hatujalitaja mahali hapa, lakini kule uliko unapokea uponyaji. Uko kwenye chumba cha mahututi, pokea uponyaji.
uko kwenye chumba cha mahututi, pokea uponyaji.
Uko kwenye chumba cha wagonjwa wa afya ya akili, pokea uponyaji.
Chumba cha wagonjwa afya ya akili, pokea uponyaji.
Uko kwenye chumba cha wazazi, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
Kwenye chumba cha pokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
Mungu akuponye.
Mungu akuponye.
Uko chumba cha watoto wa magonjwa yasiyoeleweka, Yesu akuponye katika jina la Yesu Kristo.
Uko chumba cha Yesu akuponye katika jina la Yesu.
Natamka saa hii, kivyovyote popote ulipofungwa, uko kwenye gereza fulani, Bwana akufungue.
Natamka saa hii vyovyote kwenye gereza, Bwana akufungue.
Uko kwenye shimo, kwenye pango, kwenye kaburi, Yesu akutoe.
Uko kwenye shimo, Yesu akutoe kwenye dari,
Kwenye dari, kwenye uvungu, kwenye mashamba, huko ulikochukua mateka, Bwana akurudishe kwa jina la Yesu Kristo.
ulikochukuliwa mateka, Bwana akurudishe kwa jina la Yesu Kristo.
Kila aliyeibiwa arejeshwe kwa Isaya 42:22, Isaya 42:6, 9, Isaya 49 mstari wa 24 26.
Aliyeibiwa arejeshwe. Isaya 42:20, Isaya 42:29.
Hata kama ulifungwa kihalali, leo unafunguliwa na kuwekwa huru kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai.
Kama ulifungwa unafunguliwa na kuwekwa damu na kondoo kwa jina la Bwana wangu Yesu.
Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuwekwa huru, na Bwana akikuweka huru na kuwa huru kweli kweli.
Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuwekwa kuweka huru na kuwa kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio wakujua Mungu wa kweli pekee. Yohana 3:16, Yohana 17:3. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akufungue na kukuponya. Natembea katika Yohana 14:12 aliponiambia, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanya mimi yeye naye atazifanya, na amna kubwa kuliko hizo, kwa kuwa naenda kwa Baba. Ninafanya kazi hizi kwa mamlaka na kibali cha Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai, kuwafungua waliofungwa, waliowekwa katika mateso mbalimbali, kuwatamkia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, waliokuwa wadhaifu wa kimwili katika jina la Yesu Kristo, wanaoonekana wadudu wanatembea katika miili yao, kausha wale wadudu wasiwepo tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, macho yaliyokuwa yametiwa kiwi yafunguke wapate kuona tena kwa jina la Yesu Kristo, viwete wakaweze kutembea, vipofu wakapate kuona tena, viziwi wakapate kusikia, mabubu wakapate kunena, wafu wakafufuliwe, walioibiwa wakapate kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu mwana kondoo, ndoa zilizoparaganyika zikapate kuunganishwa tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Bwana imeandikwa, anachukia kutengana. Mungu wa Isaka na Yakobo, Bwana wa majeshi, ukatende amani yako inayopita amani zote ikaonekane juu ya miji hiyo, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, pande zote kuu za dunia. Na tamka katika ukuu na uweza wa jina la Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, usiku huu kwenda alfajiri ukatukuzwe katika ukuu wako na uwezo wa ajabu, kaskazini, kusini, mashariki, pande zote kuu za dunia, katika roho, katika nafsi, kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo.
Jina la Bwana wangu Yesu.
Mungu Baba, tunaleta Doreen kwako katika jina la Yesu Kristo, ukamfungue, ukampe haja na kiu ya moyo wake, kwa kuwa ulisema mkamate sana elimu, usimwache ende zake, ndio uzima wake. Yesu Kristo amekamata, lakini amekosa ajira.
Yesu Kristo amekamata amekosa Kristo ajira
Kristo, ajira itakayokutukuza ukampe, na sio itakayomdhalilisha, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Kila kifungo kilichokuwa kimefunga na kila aliyesimama mbele yake kinyume chako Yesu Kristo, apishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila kifungo kilichokuwa kimefunga kila aliyesimama kinyume chako Yesu apishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Na yote anayepitia katika kama hiyo, Bwana ukamfungue.
Yote Bwana akamfungue.
Natangaza katika anga, katika sayari, katika nyota, katika jua, katika mbingu, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, wadudu, kila laana za kiukoo ziondoke.
Natangaza katika anga, katika nyota, kila laana za ukoo ziondoke na msalabani
Na gongomea msalabani kwa Galatia 3:13 ya kwamba laana ya kwamba utasoma lakini hautapata ajira, utasoma lakini hautapata mafanikio. Tunaondoa hiyo maneno kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo.
jina la Yesu, kwa nguvu damu Katika jina la Yesu, kila kamba, kila kizuizi kiondoke kwa jina la
Kila kamba na kila kizuizi kilichosimama mbele yako kiondoke kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Hatuzungumzii kesho, natamka majira haya, imeandikwa kila goti litapigwa mbele zake Bwana na kila kifungo kilichokuwa kimefunga kikaondoke kwa Isaya 58 mstari wa 6, kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana amesema wewe umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Hatuzungumzii kesho, natamka majira kila goti mbele zake Bwana, na kila kifungo kikaondoke kwa Isaya 58 kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Bwana amesema wewe katika jina la Yesu Kristo.
Mwanzo 1:28 akasema, akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha, lakini sio kutiishwa na nchi.
Mwanzo 1:28 akasema akawabarikia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha, lakini sio kutishwa na nchi.
Uchumi wako ukafunguliwe sasa.
Uchumi wako ukafunguliwe sasa.
Bwana akatende tarehe 25 26 Julai 2025 katika ardhi ambayo ilikuwa imekushikilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana akatende kwa jina la Yesu Kristo.
Haijalishi ni kule ulikosoma, haijalishi ni kule baba yako na mama yako, kila kifungo cha kiukoo.
Haijalishi kila kifungo cha kiukoo,
Kuna mtu alitamka kabla ya kuumbwa kwamba uzao huu hata usome vipi utarudi tu kijijini na kuishi maisha duni. Nafuta katika jina la Yesu Kristo, nafuta kwa jina la Yesu Kristo, nafuta kwa jina la Yesu.
nafuta katika jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana alinipa kinywa kinachoweza kutamka baraka na iwe baraka juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana kwa jina la Yesu Kristo,
Natamka katika ukuu na uweza katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba ukafanyike nuru hata watu wa kijiji kile ulichotoka cha baba yako na mama yako wakabaki kushangaa, amewezekaje kufika huyu?
kwa jina la Bwana Yesu
Bwana, malaika wa Bwana afanye kituo kikuzunguka na kukuokoa. Zaburi ya 34 mstari wa 7 na Zaburi 127. Wakashangae, familia hii imewezaje kuvuka?
wakashangaa familia hii Bwana amewavusha.
Bwana amewavusha. Yesu Kristo yule ambaye alinivusha akakuvusha na wewe, yule aliyewavusha akina Yusufu akakuvusha na wewe.
Yesu Kristo aliyowavusha Yusufu akakuvusha na wewe
Bwana Yesu Kristo ni yule jana hata milele, katika roho, nafsi na mwili. Haijalishi kuna vifungo na nira ngumu, hizo nira zikaondolewe kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na kwa damu mwana kondoo.
na
This midnight prayer, katika usiku wa maombi haya usiku wa manane, katika jina la Yesu Kristo natamka saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
Hatukwenda kusoma chuo ukachukua vyeti ukaweka ndani kama furniture ama kama urembo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo vikafanye kazi ya kumtukuza Bwana katika roho, nafsi na mwili, kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema kwa jina la Yesu ikafanye katika roho, nafsi, kwa jina la Yesu Kristo.
Hata siku nyingine wanakuona ukipandisha kwenye milima ya Kisangara juu ukiwa unaendesha gari ambalo Bwana amekupa kwa jina la Yesu Kristo, kwamba ni Bwana amefanya.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Mungu atendaye mambo makuu ya ajabu. Bwana wakabaki kushangaa, huyu naye amewezekana vipi? Huyu binti Bwana ametenda katika ukuu na uweza.
kwa jina la Yesu
Mungu wa Isaka na Yakobo, Bwana anayefungua madirisha mbinguni afungue sasa kwako kivyote.
Bwana afungue sasa kivyote,
Hakuna uganga, hakuna uchawi juu yako, hakuna ulozi wa aina yote, hakuna nguvu ya mizimu juu yako inaweza kushinda nguvu ya jina la Yesu.
ulozi wa aina yote, hakuna nguvu
Wafilipi 2:9-11. Nasimama katika nafasi ya kikuhani ya kifalme kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
kila goti
Unafunguliwa wewe, unafunguliwa na kizazi chako chote na agano takatifu la ndoa na uzao wa tumbo lako unafunguliwa. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa.
katika jina la Yesu na uzao wa
Nenda kaitoe aibu kwa mama yako, watu wakapate kushangaa na kusema, inawezekanaje hii?
watu wakapata kushangaa
Bwana ndiye amefanya katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, umesema nikikutumikia utaniheshimisha. Bwana, nimeona ukiniheshimisha kwa wengi, kama ulifanya kwa dada yake, sasa ni damu ya mdogo wake. Kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa Isaka na Yakobo, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna bibi, hakuna babu, hakuna jirani anaweza kuzuia hatima ya maisha ya binti huyu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu wa Isaka na Yakobo, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna bibi, hakuna babu, hakuna jirani anayeweza kuzuia hatima maisha ya binti huyu. Kwa jina la Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu utendaye mambo makuu kuliko yale
Mungu utendaye mambo makuu kuliko tunavyosema, fanya sasa. Kwa Efeso 3:20, fungua vifungo, fungua zile kamba na nira kwa jina la Yesu Kristo.
Waefeso 3:20, fungua vifungo, fungua zile kamba kwa jina la Yesu Kristo.
Amesumbuka huko na kule, lakini ameamini katika jina la Yesu Kristo kwamba baada ya kuuzika utu wa kale anafufuka akiwa mpya, kutoka kwenye Dorcas kwenda kwenye Doreen, a gift of God, katika jina la Yesu Kristo.
Amini katika jina la Yesu Kristo kuzika kwenye kwa jina la Yesu
Zawadi ya Bwana, zawadi ya Mungu aliye hai. Mungu ukamnemeshe, Mungu ukamuinue.
Mungu ukamneemeshe, Mungu ukamwinue.
Tunatangaza Julai hii tunaanza katika ukuu na uweza, hata kutakapopambazuka tukasikie shuhuda zinazokutukuza Bwana.
Tunatangaza Julai tunaanza katika ukuu na uweza,
Mungu wa Isaka, Jumapili tukasikie shuhuda zinazokutukuza wewe Bwana.
shuhuda
Mungu wa Isaka na Yakobo, kila kamba na kila nira zinakatika, kila gereza lililokuwa limefunga milango maisha yao limefunguka, limefunguka.
Mungu wa Isaka, kila kamba na kila kila gereza limefunguka,
Malaika wa nuru akafanye katika ukuu na uweza wa ajabu.
na uwezo wa ajabu.
Tunaamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunaamini katika jina lako Yesu Kristo, Bwana mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Yesu Kristo, natangaza ya kwamba neema yako iko juu yake, neema yako iko juu yake.
Bwana mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kwamba neema yako iko juu yake, neema yako iko juu yake. Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliye hai, watasema hawa wamewezaje, hawa wanawake wamewezaje?
Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliye hai, watasema hawa wamewezaje, hawa wamewezaje?
Ni kwamba Bwana umesema wanawake ni Jeshi kubwa wahubiriwa habari njema.
Ni kwamba Bwana umesema
Yesu Kristo, ukamwinue binti huyu, ukamwinue huyu binti, ili aibu ya mama yake ikafutwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa Isaka na Yakobo, wakapate kusadiki ya kwamba hakuna jina lingine chini ya jua lipasalo kuokolewa kwalo wanadamu waliopewa chini ya mbingu isipokuwa ni jina hili la Yesu Kristo aliye hai, jina linalopita majina yote, jina kuu, the name above all the name, and that's Jesus Christ. So I lift up your name, our Lord Jesus Christ. Bwana wa majeshi, naliinua jina lako, nalitukuza, ninaliamini kuliko majina yote. Ninajua jina lako Yesu Kristo, ndio kwa jina hilo linamfungua binti huyu, ni kwa jina hilo ninakuinua Bwana, naye akashuhudie kwa mataifa yote ya kwamba ni Bwana amefanya, Bwana amefanya. Ninatamka kuwa double, ukampe double anointing, upako mara mbili, Bwana wa majeshi, ukamwinue kiuchumi, ukampe ajira salama, ukamwinue kiuchumi, ukampe na mwenza wa kweli atokaye kwako, katika jina la Yesu Kristo, kabla mwaka huu haujaisha, katika jina la Yesu Kristo. Ninaanza na tarehe ya leo kwa jina la Yesu Kristo leo, madirisha ya mbinguni yanayomwaga baraka za Bwana zikaende juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Mpe amani katika moyo wake, mpe amani katika moyo wake, mpe amani katika moyo wake. Yohana 14:27. Mpe ujasiri katika moyo wake, mpe utayari katika maisha yake, mpe kuamini katika jina lako Yesu Kristo. Natamka katika roho, katika nafsi na mwili, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Damu ya mwanakondoo.
Stamili. Sorry, stamili. Stamili, usinyanyuke hapo Dori, stamili. Nimeambiwa stamili. Simama stamili. Utakuwa umelala lakini simama. Dori, inua mikono yako. Stamili, kaa nyuma yake. Ishike mikono yake. Ishike mikono yake. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, thibitisha hicho ulichoniambia kwao. Thibitisha, thibitisha, thibitisha mwenyewe kwenye maisha yao, kiroho, kinafsi na kimwili. Thibitisha, fanya jambo litakalokutukuza mwenyewe, si kwa kuigiza, si kwa kubahatisha. Nasema thibitisha neno lako. Nimetii ulichoniambia, nawe ndio unafanya. Nguvu, nguvu kutoka juu, patakatifu pa patakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Bwana wangu Yesu Kristo itembee ndani yao, itembee ndani yao, ukawape haja za mioyo yao, ukawape mahitaji yao, washike kwa mkono wako wa kuume ulio hodari wenye nguvu. Kristo Yesu, namaanisha saa hii, namaanisha muda huu, usiku huu, Yesu Kristo, majira haya, you have to do it. Fanya, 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 fanya. Nyie wote wawili semeni, nipe kuamini Bwana Yesu, nipe kuamini Bwana Yesu, niongezee imani, niongezee imani. Niliamini jina lako, niliamini neno la mtumishi wako, niliamini neno lako. Neno lako halitarudi bure. Tunapokea, tunapokea kwa jina la Bwana Yesu Kristo, tunapokea haja za mioyo yetu, tunapokea uweza, nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya kibali mbele za watu wote na mbele zako Bwana Yesu Kristo. Tunapokea. E Bwana, unatuondolea aibu yetu, fedhea yetu, unatuheshimisha usiku wa kukumbukwa katika maisha yetu, sasa hivi, sasa hivi, leo, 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 majira haya, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu Kwa kutukumbuka. Asante Bwana Yesu kwa kutuona. Tumepokea, tunaamini ni kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kutuheshimisha. Amani yako inayopita amani zote imo ndani ya nafsi zetu. Ufalme wako uingie sasa ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya miili yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe ndani yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya miili yetu, na mapenzi yako yakatimizwe ndani yetu, ndani yetu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapokea, tunapokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi. Amen. Haleluya. Tukae tu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa ajili ya nafsi na roho na mwili ya majirani zetu walioko Msakuzi na walioko eneo hili, naweka katika viganja vya mikono yako, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naweka katika viganja vya mikono yako, naweka pande zote kuu za dunia, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya, Afrika, Asia, Australia, yote saba mikononi mwako Yesu Kristo, nikiamini kabisa kila mtu aliyekuwa na hitaji lake kokote alipo katika hii dunia anayefuatilia, Bwana Yesu Kristo usimpungukie, mpe haja za moyo wake. Najua Kristo uko karibu kurejea. Yesu Kristo, kabla kuja kunyakua kanisa lako, ukute wote tumekuwa tumetakasika, wote tumekuamini na kukubali kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Amen. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Amen. Tenzi namba 82, mama yetu tuongoze.
Jina naitwa Sauda Yusufu. Mimi nilikuwa na changamoto, nilikuwa nasumbuliwa sana na majini mahaba. Naota mara napewa hela na nilikuwa na maumivu sana sehemu za siri. Mama huyo akanisaidia, kuna maneno aliniandikia, nikawa nayasoma narudia usiku na asubuhi. Kuanzia ile Jumatatu mpaka Ijumaa nikafunguliwa ile hali sijaiona tena. Jana mama yangu naye akaniambia kuna ndoto nazo ameziota, yani kama zile za kwangu zinajirudia. Nikachukua yale maneno ambayo niliambiwa nikampa yeye na yeye akasoma. Kwa hiyo atakuja
Anakuambia geuke. Anataka akuone.
Sogea, sogea
Sogea pale kidogo katikati miwani.
hapo sawa. Hapo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, maana nilikuwa na ndoto nazoota za ajabu ajabu, nilikuwa kama hivi natolewa usiku, naota kabisa nimevesha makaniki, naenda kwenye vikao vya usiku. Lakini mpaka sasa hivi na Ijumaa kama hii ya tano nahisi sijaziona zile habari za kwenda usiku, za kula usiku na majini mahaba wamekimbia, maana nilikuwa napewa hadi hela, nikiamka asubuhi sina hata 100.
Haleluya!
Kwa hiyo mama alikuwa ananiandikia mistari, nikajitahidi kusoma asubuhi na jioni, mpaka sasa ile hali sijaiona. Na juzi mama yangu naye akasema anasumbuliwa na hilo tatizo. Kwa hiyo nikampa ile mistari na yeye anaendelea kusoma.
Ndio tunaendelea.
Ndio hivyo.
Nikamwambia tena siku 7. Karibu sana. Si ulituambia kwamba ndoto zimeshaanza kukatika au bado?
Labda nikae kama kuna
Hebu tushuhudie tu hata ukiwa hapo hapo umekaa. Tuambie tu kwamba ilikuwaje na ni Kristo na nini? Kristo anainuliwa na yeye ndipo anapokuinua wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Tunu Bakiri, ni mke wa Sefu. Mimi nilikuwa na changamoto, yaani nilikuwa nikikaa au hata nikilala, yaani kama kuna kitu kinatokea mwilini, kama kidudu hivi, unakisikia tu hapa nywi, unaweza ukakaa muda mwingine unakisikia labda mguuni nywi. Toka nimekuja hapa kanisani Ijumaa ya kwanza, Ijumaa ya pili, ile hali nikawa sioni mpaka leo.
Amina.
Haleluya!
Kingine, Jumapili ile nilipokuja hapa kanisani, niliporudi nyumbani Ndio nikawa naota hizo ndoto.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Kuna muda sura ya mume wangu, kuna muda ni mwanaume tu mwingine. Tukitaka kama hivi kuanza kujamiiana naamka. Ndio nikamwambia mwanangu huyu, mama mdogo, mimi nipo hivi na hivi, ndio akasema huyu atakuwa ni mahaba anakuanza. Kwa hiyo mimi kuna maombi mama aliniandikia, ngoja nikuletee daftari wewe unasoma. Kwa hiyo ndio nimeanza kusoma ile Jumatano na jana. Leo ndo nimekuja huku sijasoma. Ndio hivyo.
Basi sasa Mungu amesaidia na Biblia sasa mmepata, kwa hiyo hamna kuazimana tena, ili kila mmoja aendelee kuwa na nguvu. Na utapewa ambayo pia utasomea. Vipi kwa habari ya mguu? Mguu. Kwa hiyo utapewa ambayo tu kwamba utakuwa unasoma mwenyewe, ina maana kwamba hii inakusaidia. Vipi pia kulikuwa na habari ya mtoto ambaye alikuwa haelewi chochote, hata anunuliwe madaftari haandiki, na madaftari yenyewe anayapoteza, na yeye mwenyewe hamna. Na yeye pia alipopata dozi yake. Karibu.
Kwa habari ya mtoto mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, maana alikuwa shule haelewi, sasa hivi akienda anaandika na kusahisha anasahisha. Alikuwa kuna siku ameenda, alikuwa na madaftari 6, akarudi na madaftari 3. Nikamwombea ile usiku, nikaomba, nikamwambia kesho naomba urudi madaftari yote. Alipoenda shule akarudi nayo yote aliyaona. Nashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri, na hapa nimekuja naye ila amelala.
Haleluya. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza, mwambie Yesu watoto wako, mwambie Yesu anaweza, mwambie yeye kazi zako, mwambie Yesu anaweza, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie wewe, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Haleluya, haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kusemezana na Yesu. Amen. Yaani ni zaidi ya ile kuvunja, kupiga, kufanya hivi. Bwana Yesu, mimi niko 1 2 3. Bwana Yesu, hapa hapa hapa, damu yako ipite, nisafishe. Bwana Yesu, hiki na hiki na hiki. Amina. Hata huo mguu mwambie Yesu, inua mguu. Bwana Yesu, uliniumba kwa mfano wa sura yako, ulinipa miguu hii nitembee na hivi na hivi, na hapa pako hivi. Bwana Yesu, mimi nausogeza kwako, hebu uangalie mguu, fanya 1 2 3. Mtoto hivyo hivyo, Bwana namsogeza hapo, fanya 1 2 3, na hili nalo pia, na hili nalo pia. Yaani kile unachokiona, kuna mtu anakusumbua, mlete hapa, mwambie Yesu, mimi niko hapa, mimi nakuamini wewe. Ni kweli kwamba mimi naweza nikaona 1 2 3, lakini ninapomleta hapo, nataka nikuone wewe, najua katika wewe huyu hapo utafanya 1 2 3. Haleluya. Mwambie Yesu shida zako, mwambie yeye anaweza, mwambie Yesu, Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Ilikuwa kila siku namuombea, piga na vunja. Nikamwambia wewe, hebu piga magoti nenda mwenyewe. Haleluya. Uvivu kaishia hapo na kila kitu kikaishia hapo. Sasa hivi ana imani na yeye anawasaidia wengine. Haleluya. Na mama mdogo naye akimaliza akampa mwingine. Kwa hiyo ukishangaa wote wanamwamini Yesu na wanamwambia wenyewe Yesu shida zao. Na Yesu anaweza yote zaidi hata ya hayo. Amen. Kwa hiyo Bwana Hamisi, umesikia hiyo eh? Amen. Yaani hii ni zaidi ya kuombewa. Kwa sababu Yesu anataka wewe na yeye. Sawa? Amina. Ni zaidi ya kuombewa. Kwamba wewe ukipiga magoti ukamwambia Yesu, mimi nainua hii mikono, najua 1 2 3. Vile jieleze. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Yesu alienda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akiwa anasema neno moja tu, ikiwezekana kikombe kiondoke. Anarudi tena, Baba, ikiwezekana hichi kiondoke. Amen. Kwa hiyo na wewe ukienda, nenda mwambie Yesu, hichi mimi sikitaki, hiki mimi sikitaki, hiki mimi sikitaki.
Kwa wiki, lazima hiyo shida iondoke wewe. Amina. Au ipe siku 3 lazima iondoke. Amen. Nani mwingine anashuhuda? Nashukuru pia Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu pale, mtumishi John. Leo tumekuwa naye pia kwenye mkesha na amefanyika baraka. Amen.
Ana jambo anataka.
Nilifurahi sana nikiwa huko nje nasikia ngurumo ti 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 ti.
Karibu.
Karibu sana, salimia. Ndio ni kweli umewahi kukesha lakini wengine hawakujui. Karibu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kuwa pamoja na nyinyi hapa. Majina yangu mimi naitwa John Glory Ramsolo. Tuko pamoja.
Amen.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, umwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, umwambie Yesu anaweza. Kuna kitu kimenijia hapa sijajua, lakini naona ni wiki ya pili au ya tatu. Ningependa wote tushirikiane. Amen. Yaani naona kama hii wiki ndio kwenye simu yangu yamejaa kweli, kwa habari ya kutoa mimba, kwa habari ya kutoa mimba au mimba kuharibika. Lakini na nyinyi pia kwenye familia yenu imetokea hivyo, si ndio? Yes. Kuna watu ambao niko nao kwenye group, mwingine akanasema tafadhali ingia kwenye toba kama umeshawahi kutoa mimba, ukashauri mtu kutoa mimba, una mtu unayekuta ametoa mimba, au kuharibika kwa mimba au kuharibika kwa mtoto, yaani kwamba ile mtoto badala ya kuzaliwa anakufa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote sio kitu cha nani, lakini kuna picha ambazo zingine nilizungumzia kwa habari ya pale ofisini, watoto wawili wote ambao watu niko nao ofisini wamewaona hapa, mtoto akiwa ametupwa ametoka kuzaliwa, na hapa pia mwingine ndo alikuwa uchi kabisa, mwingine akiwa amevalishwa. Lakini haya mambo kwa nini yamekuja sasa hivi kwa mpigo? Ina maana kwamba hichi kitu Mungu anataka tuingie kukiombea rehema. Amen. Maana wakati mwingine natembea hata barabarani naogopa, lakini naona ndo kwanza yani imezidi kumiminika. Kama leo nimekuta jumbe kama 5 hivi, kingine kitoto ndo kina, yani ndo mkasi unapita pale, anamwambia mamake, mama, kwa nini unani nani hivi? Kwa nini unanidhulumu? Niachilie mama, unipendi kweli kiasi je? Yani mwingine ndo tayari kashakatwa katwa, wengine kijiti, wengine vipandikizi, wengine ndo hiyo kutolewa mimba, kuharibika na hivi na hivi. Vitoto vingine ndo vishakatwa katwa, yani kakiwa kametulia tumboni kwa mamake, anaona kwamba mamake anampenda, lakini ghafla mama anamtoa, anamdhulumu uhai wake na vitu kama hivyo. Sio vitu vya kawaida. Wakati mwingine anatafuta mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikaandikwa hapa, kuna kitu ambacho Mungu anachukia kama damu isiyokuwa na hatia, lakini pia kama mikono inayomwaga damu. Kwa hiyo uzazi wa mpango, lakini pia kutoa mimba au mimba zenyewe kuharibika, hivyo vyote ni kazi za shetani. Hakuna kitu ambacho kinakuwa kinagharimu kama hicho. Hizo ni damu isiyokuwa na hatia, kwamba Mungu anakuwa ameliamini tumbo la mtu fulani, familia fulani, nikimpeleka huyu mtu ataishi, atapendwa, atatunzwa, atafundishwa kuyaishi njia zangu na atarudi kwangu akiwa na ushuhuda. Lakini wanapokuja huku, wanapodhulumiwa uhai wao, inakuwa ni gharama sana, alafu wanarudi tena kwa Mungu. Amen. Kuna mmoja alishuhudia anasema kwamba kuna watoto wengine huwa wanakataa, usinipeleke kwa yule familia, watanitesa, watanipeleka kwenye madhabahu zao za kichawi. Mwingine anasema yule pale atanifanya tu niwe jambazi. Yule pale atanifanya tu hivi. Bwana Baba, bora uniache, Mungu bora niache. Amina. Yaani kwamba kuna ulimwengu wa roho watoto wapo. Huyu mmoja ambaye ni nani naye hapa, yeye ameshuhudia, anasema kwamba wakati huo alikuwa yeye ni kijana, aliwahi kuwa maisha ya shuleni, alimpa msichana mimba. Alipoona amepata mimba, akamwambia, akamchukulia, akamwambia dada mtu akamwambia mpe tu vidonge fulani hiyo mimba itoke. Lakini pia siku akiwa tena huku mbele alikuwa ameshaanza mambo ya maisha ya hapa na pale na kwenda kwa waganga, ile mambo ya mafanikio. Akampa tena msichana mwingine mimba. Yule msichana alipomwambia, akaenda akamwambia yule mganga. Yule mganga akafanya chupa zake pale, asubuhi yake yule binti anamwambia ile mimba imetoka. Amen. Lakini akiwa ameokoka sasa, Siku hiyo aliomba rehema sana, kwa sababu sasa hana watoto, alafu akaona rafiki yake akiwa na katoto kake kanacheza nao, alafu yeye akakumbushwa wale wa kwake aliowatoa, aliowarudia. Kwa hiyo aliomba, alilia sana, na Mungu akamuonesha, akampeleka kabisa mbinguni, akashangaa vile vitoto vyote viwili vinamlilia, baba, baba, tafadhali sana usiache kuja mahali hapa. Anasema kwa kweli iliniuma, lakini nilifarijika kuona kwamba kumbe watoto wale Yesu anaamua kuwarudisha mwenyewe, anawachukua tena, aliwaleta kwetu, tukiwaua anawachukua mwenyewe na wahifadhi. Ila sisi sasa, je, tunaweza tukatengeneza? Lakini neno la Mungu linasema walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu za wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa masanamu. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya usherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala, adui zao wakawaonea, wakatiishwa chini ya mkono wao. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini pia kuna hichi kitu umefanya uzazi wa mpango pia, au umemshauri mtu kufanya hivyo, unaweza ukajikuta uko kwenye shida ambayo haiondoki. Amina. Unaweza kuwa kwenye shida ambayo haitaki kuondoka, ni kwa sababu ya hili tendo. Naomba tusimame mara moja tuombe rehema kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi yetu pia. Kweli kwamba wimbi la kutoa mimba limekuwa kubwa sana, na damu hizi zina najisi nchi yetu wenyewe, na kuruhusu pembeni tutadaiwa, hata kama pia hatujui. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa utukufu, Mungu wa milele, takatifu sana, takatifu Bwana wa mabwana, umetuweka katika nchi, katika taifa la Tanzania, taifa lenye uzuri na ajabu, na kazi zake zote ulizozifanya na misingi yake yote imethibitika katika uzuri, katika utakatifu. Lakini sasa tunaileta kwako majira haya kwa Zaburi 24 kwa jina la Yesu Kristo, kupitia damu ya mwanao wa pekee Yesu Kristo, tunainua nchi hii Mungu mtakatifu mbele za Kuhani Mkuu Yesu Kristo ili kuifanyia upatanisho. Baba wa mbinguni, tunaomba rehema kwa Zaburi 106 mstari kuanzia 34 hadi 42 katika habari ya nchi yetu, katika habari ya taifa letu. Maana umesema ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu wanajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso, nasikia na samehe na ponya nchi. Hakika nchi yetu imetiwa unajisi na uchafuzi. Hakika nchi yetu imejaa damu isiyokuwa na hatia. Hakika iko damu, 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 damu kila mahali, damu za wana, damu za binti, kwa sababu ya kutoa mimba, kwa sababu ya kuharibu mimba, ambapo tumefanya sisi wenyewe, mikono yetu ikajaa damu isiyokuwa na hatia, ambapo pia tumeshauri ndugu na jamaa zetu, watu wetu ambao pia tumehusika katika namna moja au nyingine, ndugu zetu, jamaa zetu, familia zetu, sisi wenyewe, wenza wetu, katika damu hizo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wengine kwenye ndoa kabisa, katika jina la kusema kwamba huyu mtoto hatukutaka aje kwa wakati huu. Baba, tuko mbele zako. Wengine vipandikizi viko vinakata hata sasa kwa jina la Yesu, na wengine hata kesho wanainuka tena kwenda kuendelea kupandikiza. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, unachukia umwagaji damu, unachukia umwagaji damu, na zaidi damu isiyokuwa na hatia, kwa jina la Yesu Kristo. Damu za watoto, damu isiyokuwa na hatia zinalia, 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 zinazidi kulalamika, zinakulilia Mungu uliye hai, zinakulilia Mungu uliye hai, na sisi tumehusika katika hiyo. Mungu, tunaomba rehema, tunasimama mbele zako mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, kwa jina la Yesu, na hata kwa ajili ya kanisa. Bwana Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu, mpaka kanisa linatumia vipandikizi, uzazi wa mpango, kwa jina la Yesu, kutoa mimba Bwana, kwa jina la Yesu tunaomba rehema. Samehe Bwana, samehe Mungu mtakatifu, samehe Bwana, samehe Mungu wa miungu, samehe Baba wa mbinguni, samehe Mungu kwa ajili ya damu zinazolia, damu zinazolia, damu zinazolia. Hata tumewekwa na kutiishwa chini ya adui zetu, wanaotuchukia wanatuonea kwa sababu ya hasira yako, kwa kuwa tumefanya uasherati kwa matendo yetu, na kwa sababu hizo damu ni sadaka ambazo tumeitolea mashetani. Mashetani ndio waliokuwa wanataka hizo damu, na wameendelea kunywa na kupata nguvu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Saa hii tunanyenyekea, tusaidie, turehemu. Tunageuka kutoka kwenye njia hizo mbaya, tunageuka Bwana, tunageuka Mungu wa miungu, tunaomba toba, tunaomba samehe gairi mabaya haya, na Mungu karuhusu damu yako agano jipya ikawe juu ya nchi yetu, ikawe juu ya nchi yetu, kwenye mikono yetu, katika malango yetu, Katika ndoa zetu, katika vitanda vyetu, katika njia zetu zote, katika miji yetu, katika familia, katika koo, katika kabila, katika jamaa, katika mitaa yetu, katika maofisi yetu, katika kanisa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu. Umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu, damu ya Yesu ikaondoe unajisi na uchafuzi wote na hizo damu zinazolia, ikasafishe nchi yote, ikasafishe kanisa, ikasafishe familia, vitanda, ndoa, ikatakase na mikono, ikatakase miji, ikatakase Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fanya iondoke Bwana, fanya iondoke wewe Bwana, fanya, safishe, takasa na miguu iliyo mbio kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Fanya Bwana, takasa na macho ambayo yameona, Mungu, damu hizo, Mungu, ambazo zimemwagika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa Bwana ukaghairi mabaya, Bwana wa Bwana ukaghairi mabaya. Damu ya Yesu Kristo ikanene upatanisho tena, na nchi ikapate kibali tena, na nchi ikapokea uzima, na nchi ikapokea uponyaji, na nchi yetu Bwana wa Bwana, Mungu wa miungu, damu ikanene ya Yesu Kristo, agano hili jipya, na Mungu wa miungu ukaiponye na kuibariki katika jina la Yesu. Asante kwa rehema, asante kwa msamaha, asante kwa utakaso, asante kwa uponyaji. Tunatakasa Bwana wa Bwana, Mungu wa miungu, mfalme wa falme, taifa lote na kuliweka mikononi mwako, ili Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu kusiwe na hatia tena, damu ikafute kila hatia na kuondoa mashtaka ambayo ilikuwepo kwa ajili ya umwagaji wa damu katika jina la Yesu. Tunaikabidhi sasa Mungu wa miungu katika jina la Yesu madhabahu yako hii mikononi mwako, na Mungu kaonekane katika utukufu wa jina la Yesu. Amen.